Niko na swali. Kwa hii mbogi yenye wananyima chakula, hakuna Ibrahim Traore hata mmoja? Swali tu. And I need answers. Food is very important, especially for people who are defending our country from external attacks. We have an internal one. It's a petty reason, but hakuna. There isn't.
Ni aje wa Kenya, poleni kwa hizo kelele ziko hapa, tuko karibu na barabara. Sasa gava inaambia majeshi, tumekata bajeti yenyu, ukikula unalipa. Subsidy yenye imekuwekwa hapo miaka na mikaka na mikaka since sijui wapi, na haijaifanyika hata nchi yote, even the most corrupt countries hazijawahi do hivyo. Sasa gava imeingia KDF, our military wanasema wakuwe wanalipa chakula, pay as you eat. Sasa pay yao si ni pay as you earn, pay as you eat. Unajua juzi nilikuwa naambia majeshi hapa na mapolisi, mtafikiwa tu. Okay, sikuwa najua ita come this soon, but I was doing it like a joke. You understand? But now it's no longer a joke. It's no longer a joke. Majeshi. Msee anakaa chini anafikiria, hawa watu wanakula sana hawa. Kata hiyo, mtu akitaka kukula alipe. Hii sasa ni hoteli, ukitaka kukula unalipa. Hawa ni watu wanachunga nchi. Hawa ni watu wanachunga nchi yetu ya. Ukikosa jeshi yani ukikosa military kwa any country, wewe hata watu wanaweza toka Tanzania, watu wanaweza toka Uganda waseme Kenya ni yetu na hakuna kitu tutadu. Watakuja na majeshi wako na mabunduki na manini, waanze kuchukua major cities. Now you are messing also with the military. You are messing with the military. Ai, majeshi wetu wakae njaa. Ukitaka kukula lipa. Something that has been there for the longest period of time. Unawanyima chakula, chakula, kitu ya kukula. Na wanakaa kwa kambi. Where are we heading as a country? Like really, where are we heading? Who is advising the president? Ama hii gava inataka kuanzisha vita vyenyewe kwa wenyewe so they can do some things that we will be focusing on other things and they doing what they want to do. Does this government want the military to come out fighting each other? Because I know there are also those beneficiaries in those regalias, in those uniform, that are benefiting a lot, that could not let other military personnel to step up. So they want the military to fight against each other, the military to start fighting against Kenyans or the police officers, so that they can do something sinister that we do not know. Ndugu zetu military, sisi tunakatwa tax ya ile pesa mnafaa kuwa mnakula. Haijaacha kukatwa, mjue hivyo. So msiambiwe kuna kitu imepunguziwa wa Kenya, kwa hivyo mvumilie. Sisi tunakatwa pesa na tunakatwa zaidi kwanza. Budget ya 2025 nakwambia ni ya kushtua. Wanachukua kila kitu, mkate itakuwa ni 70 something. Poleni tena. Mkate itakuwa ni 70 something. Maziwa itakuwa ni 70 something. Almost kila kitu itakuwa ni 100, 100, 100 kuendelea. Kitu yenye tumekuwa tukinunua hapa juzi, mkate ilikuwa 35. Sasa ni 50, sasa sijui hata ni 60, ni 60 bob. Maziwa ni 65. Sasa wanasema hapana, lazima tuongezee. So sisi hata tujui kwa nini mnakatiwa ati msikule chakula. Mtaendelea kunyamaza? I don't want it to look like incitement, but nawauliza tu, mtaendelea kunyamaza? The next thing, mishahara mnakosa. Already ndugu zetu mapolisi, only a few can access health benefits. Hii ya kwenda kutibiwa sijui na SHA na Shusho, Christina Shusho, hizo only a few police officers. Sasa kama nyinyi mtalegezwa, nyinyi mtalegezwa, nyinyi wenye mnafaa kuchunga nchi mzima na msiongee, sisi wanaraia hatuna kitu, we have nothing to say, we will just watch.
As you crumble down, and now you start shooting one another, and you bring our country to a standstill. Somebody needs to step up and talk about these things, because a few beneficiaries are making a lot of money out of this, and they are investing outside countries. Offshore banks are full of our monies. And this is so sad. What do you think, Kenyans? Where is the president leading our country to? It's a sad situation.
Yes. Madam, tulikuwa tunaonelea the state of the house ile iko ni mbaya.
Wachana na hiyo house. Hii kabro hata hukumaliza, uliweka hadi hapo ukaachia hapo.
Sasa ndio tumesema soja pia anyimwe lunch, atoe pesa tuone kama tutamaliza hii kabro. Then tutakaa tubadilishe.
Eh?
Hii tunaenda kutengeneza the state of the house inaenda kubadilika.
Kwani anakulanga chakula ya how much ndio imalizie hii kabro yote?
Hata sinini gari wameshindwa kufuel. Sasa ndio hii. Sasa ndio nasema hii tukipima tukitoa hii matofali. Unajua ni ya kitambo. Tuweke flat roof. Kile kitu kiko flat.
But matofali ina serve purpose yake, haina shida.
Hapana. Sasa watajuaje tuko?
Sasa na watoto wangu huko ndani wako na chakula, ndo nitolee matofali.
But tutaweka gypsum. So madam, gypsum ikiwa alafu tuweke marangi yellow, green, yellow.
Watakula gypsum.
Hii watapenda. Unajua sasa hata wageni wakikuja kutembea wanatutambua. So tukishatoa hiyo tunaweza toa hiyo, ukiona haiwork turudishe ile ilikuwa. Then watu kama hawatateta tutarudisha ile ilikuwa.
Ati? Na barabara hapa nje umeona venye kunakaa kabla uingie kwangu?
Ai. But kuna kabla huku ndani. Hiyo wachana na ya huko nje. Kwani nani anauliza?
Si mimi natumia.
Hapana, sisi tuko nini? Usiogope. So unasikia, alafu nilikuwa nafikiria hata tunaweza iangusha yote. Then tujenge tena.
Eh? Eh?
Si pesa hiyo.
Kwani huna kazi ingine wewe fundi?
Sasa kazi ni hii. Si sasa hii ndio tunasema tuko na plan. Tuko na plan.
Majamaa, last year nilikuja hapa nikawambia story fulani. Nyinyi mkaanza kusema ati mimi nawapiga maloketo, ati mimi tu kazi yangu ni kuambia mauongo. Niliwaambiaje last year November KDF sahi hawapatiwi food kwa kambi. Nikamwambia KDF pia wameambiwa waanze kulipa housing levy. Mkaanza kusema oh, mimi ni mtu wa maloketo, mimi nawaambiaga sijui story za jaba, sijui mimi nawaambiaga nini. Si ndio hiyo mmeona? I'm always ahead. Na kuaga na ma intel zenyewe za ukweli. Mimi wanga siropoki tu vitu. Mimi niliwaambia, sasa hizi muona jana kwa news mmeambiwaje? Mmeambiwa hawa jamaa wameambiwa kutoka 1st July hakuna food. Lakini ukweli ni ati kutoka last year hiyo food hata wapewi. Sasa hii ni ngodi. Zile food wanapewa tu ni magitheri, mamarago. Sasa hii ni kumoto. Sasa hii huko kambi mambo inachemka. Sasa hii kila mahali mambo ina ban ban. Mambo ina ban ban. Ikifika 2027 tutumie akili kuvote. Usiache akili kwa keja. Ukienda kuvote tembea na akili yako. Bure mambo itakuwaka. Hey, ni noma. Sasa hii wale mandugu wetu wa KDF wanatupigia masimu tuokore na sijui na ma 5000 sijui ma 2000. Sasa mpaka mjamaa anakupigia na kwambia umtumie tu chwani. Ni kunoma.
KDF, Kenya Defence Forces, watakuwa wakiinama lunch ikifika.
Yes. First.
Yes. Kuna mpango ambao unapendekezwa na serikali ya Kenya. Kumbuka hii serikali ya mkipenda hii jeshi ya KDF. Hawa ni highly trained. Kumbuka hawa kukiharibika zaidi ndio wanatolewa sasa, saa zile yote ni zile nguo.
Yes.
Hawa ndio hutolewa.
Saa zile ihu.
Limekataa nguo, hawa ndio hutolewa.
Yes.
Kumbuka hawa wako na latest guns, ukipenda zaidi hao ndio wako na makorobosta, wako na magrenade, na ukipenda pia wako na scud.
Yes. Yeah. Yes.
Scud ni ile inarushwa inakufuata hadi kwa kitanda.
Our own KDF.
Yes.
We celebrate them.
We celebrate them.
100%.
Kumbuka hawa training yao ni ya hali ya juu. Wawili peke yake wanaweza piga Githurai mzima.
Haya.
Wawili peke yake.
Commando.
Commandos wawili peke yake. Wao ndio wanatumwa kutuliza saa zile kumeharibika.
Yes.
Lakini pale serikalini kumekuja mswada.
Wanasema nini?
Budget ikifanywa ya hii mwaka ambayo inafanywa tarehe 1 mwezi wa 7, jeshi ama KDF wataondolewa lunch. Sasa ni breakfast, lunch wanainama mpaka sapa.
Cheki maneno.
Duru za kuaminika zinasema ya kwamba sasa watakuwa wanakula lunch kutoka kwa mifuko yao. Wakenya wanasisitika na kusema labda wananyimwa pesa ya lunch ndio wanajinunulia kule Weston. Ama labda wananyimwa chakula kwa sababu mtu ambaye ako na njaa anaitaka kila mtu baba. Na wengine wanasema serikali ingilie kati. Tusianze kubishana nao kwa vibanda.
Wacha niwaulize wadau. Is it that our president is so daring? Yani, okay. President Ruto anafanya nini? Nasikia amenyang'anya KDF chakula. Yani KDF wamenyang'anywa chakula. So they will be digging deep into their pockets to eat while they are protecting our country. No problem. Sawa.
Alafu hauna lunch.
Ah, ni KDF unazungumzia?
Ah, ni KDF naongelea.
What could be the reason kwa nini hawana lunch?
I don't know. Kama uko na mtu wa KDF ambao ni rafiki yako, mutafute, give them a hug, mama boys.
Why?
Kwa sababu unajua problem number one.
Hey.
Huyu ni mtu ambaye anavaa uniform kutoka azaliwe mpaka akufe.
Okay.
Okay, ameingia kindergarten, anavaa nini?
Uniform.
Ameenda junior secondary, anavaa nini?
Uniform.
Ndio huyo ameenda secondary school, sasa high school yenyewe bado nini?
Uniform.
Ametoka amefanya KCPE, ameenda college. College ameingia pale ATPU Ama KMTC.
ama KMTC.
KMTC anavaa nini?
Uniform.
Anavaa uniform KMTC mpaka ana graduate.
Hey.
Akigraduate anasema we shari ifanyi, wacha ingie KDF.
Hey.
KDF kutoka kwe kurutu. Anavaa nini?
Anavaa uniform.
Mpaka anakufa.
Ay, ay, Na uniform.
Na nini? Lakini bado serikali inamwambia lunch ikifika inama.
Oh no.
Ah, ukipata KDF give them a hug, mama boys yaye. Ah.
Huyu jamaa baada ya kusumbua na kufinyilia Wakenya, sasa ameenda kufinyilia KDF, Kenya Defence Forces. These are people who die for their country. These are people who have sacrificed their lives for Kenya. People who have sacrificed their lives in Somalia, in bandit field zones and bandit control zones. These are people who are ready to give their life for our safety. Hao ndo unaambia sasa hatutakuwa tunawapea subsidy, tunawapea sijui pay as you eat. Jameni, jameni, wahurumie hao, acha kuwasumbua, usiwasumbue hata kidogo. Hao tunakuomba sisi kama Wakenya, hao wachana nao. Those are people who are ready to give their lives for Kenya. Hao wape, wakitaka subsidy wape yote hiyo, tuko ready kulipa hiyo. Hata ukituambia hii tunaongeza ushuru ya kulipa subsidy ya jeshi, hiyo tuko ready kulipa, because those are people who keep us safe. Those are people who keep us safe.
Nilisema hapa kama kuna mtu yote anafikiria kwamba William Ruto ni mtu anafaa kupatiwa time ama is anything close to a president of sane mind, you are wrong. Na nimesema na nimesema na last week hata nilisema nobody is safe. Nobody is safe. Na huyu jamaa ni macho ngumu. Sikudanganya, hii jamaa ni macho ngumu. Yeah? Umeona judiciary jana imefinywa bahala yake. Saa hii military, the Kenyan military, KDF pia imefinywa bahala yake. I mean, si understand kama military imekuwa ikipatiwa food all along since 1962 or 63 mpaka saa hii. Ni nini hiyo inataka nini hiyo ni nini hiyo ina change saa hii yenye William Ruto anataka kunyima the military chakula? I mean, that's just a basic thing. Watu wenye, but William Ruto is really playing. I mean, the military ndio imekuhold hapo kwa office, but you have started reducing the privileges of the same same people that are keeping you in office safe. Ai. Lakini nimekuwa pia nikiraise issue about how the Kenyan military is not doing what it's supposed to do. Okay, I don't know, mi sijui sheria za military hizo ukaaje, but it is wrong. Kitu na understand sana about the military men and women wanakuwaga na something called brotherhood. Na nilikuwa naona documentary ingine about the American military, venye what really traumatizes them more is not the after war shock or trauma, ni vile wakienda kwa war alafu majority of them wanakufa. So wakati wanakufa wakati wa war, au wengine wakirudi, hiyo inawasumbuaga sana because they are being trained to bond na to make sure that everybody returns home. But our Kenyan military is okay, and it has already even issued death certificate amongst or against their counterparts wenye wako alive and being held captive by the Al-Shabaab, but they're still going on like nothing happened. Yeah? That is wrong. That is wrong. That is wrong. Eh? The Kenyan military, they're just keeping quiet while their boss died under mysterious circumstances. They are very okay. The Kenyan military imetulia while their subordinates, the police, the rogue DCIs and whatever, are going kidnapping people and killing them and collecting. And we've been collecting bodies all over. From the morgues, from the bushes, from the rivers, from the dump sites. Bodies. We have evidences where people have been taken by the Kenyan police and appear to be dead. Na tukaambia hata the Kenyan military, it is no longer about the external attack. The attack is inside here. You need just to step up. Wacheni kukaa kwa kambi mkikunywa pombe sababu hiyo pombe haina tax. Don't be fooled by the cheap alcohol, zero rated tax alcohol kwa camp. No, you need to step up. Na venye nyi husema you need to live up to the constitution. Hold that constitution high. Constitution si William Ruto. Constitution is written independently. Na inasema every human has the unlimited privilege to life. But when some people are killing Kenyans and you're keeping quiet, I'm wondering. Lakini sahii mshafikiwa. Sasa hakuna lunch. Najua kuna zile issues mingi. I have a few friends kwa military pia husema kwamba hata uniform saa zingine inakuwaga ni shida, especially viatu. I have friends that wananitumaga those military shoes, please nibuyie hizi viatu nitumie. But now I'm like, sinafikiria hizi viatu napatiwa, ambia buda, huku ni kunoma. But now you need to understand your position and do what you are supposed to do.
My people, ni nini hiyo nimesikia kuhusu KDF? Ati wamenyang'anywa food ama wamenyimwa food? Because bado sijakielewa elewa. The people who are giving you security as a country, munawanyima food. You want them now to go deep down into their pockets na kuanza kununua chakula. Kenyans, we are doomed. Do you know how important the food is to the body? Kenyans, nawaambia Kaongo saizi atawapeleka peleka. Hey. Anyway, mi sina ubaya, lakini kama imefikia hapa, Wakenya, we are heading to the worst, worstest direction. I'm telling you for free. Yeah. Sasa kama hawa ni watu wanalinda nchi yenu na wamefikishwa to this point, wewe simple mwananchi, what can you do? Anyway, if we cannot style up and start fighting for our country, munaona penye tunaelekea.
Hey there.
Today, I'm diving into a significant change coming to the Kenya Defence Forces, aka the KDF. Starting July 1st, 2025, the KDF is ending its lunch meal subsidy and moving to a pay-as-you-eat system. So why is this happening? The Ministry of Defence says the current subsidy program is inefficient and ineffective. By switching to this new system, they hope to save around Ksh 2.3 billion annually and give soldiers more meal choices. They're also aiming to reduce lost work hours caused by long queues and eliminate duplicate ration scales. Now, what does this mean for the soldiers? Oh, there's a lot of concern. Now, let's break it down. First up, morale and welfare. If soldiers feel their basic needs aren't being met, their morale could take a hit. Good nutrition is key for maintaining physical fitness and mental alertness, which are crucial for military readiness. Next, financial strain. Soldiers will now have to buy their own meals. This could be tough, especially for those with lower incomes or families to support. Then there's operational readiness. Inadequate nutrition could affect soldiers' performance and readiness for duty. They need proper meals to sustain their energy levels during training and operations. Recruitment and retention could also take a blow. If potential recruits and current soldiers feel they aren't getting enough support, they might look for better conditions elsewhere about. Lastly, public perception. The government's decision might not sit well with the public, who could see it as a lack of support for the armed forces. So there you have it. Big changes are coming to the KDF, and only time will tell how it all plays out then. Stay tuned for more updates.
So guys, sijui kama mmeona, but jeshi wameambiwa hawatakuwa wanakula lunch. Kanyanga kwote, kanyanga kwote. Hata sasa polisi ile allowance ulikuwa unawapatia ya maandamano, wacha kuwapatia, wacha kuwapatia. Mi nataka tujam, tujam sisi wote, yani isikuwe iko mtu amebaki. Unaona walikasirisha Martha Koome, bas tujam. Yo, I'm happy. Sasa hao jeshi hata wanyang'anywe uniform. Ni kama ameamua KDF ibaki mandazi. Akina na tonsils, hata siwezi cheka. Oh my God. But I'm happy. Mimi nataka tu akanyange kona zote. Ikuwe sisi sote tumejam and we have one common whatever.
Kitu very funny na hii serikali, they have increased budget. Rais amejiongezea budget, the deputy president amejiongezea budget by over 160 billion. No, it is 160% increment. Wameongezea watu wengi budgets, lakini rais, huyu rais wenu anakata pesa ya chakula ya jeshi. Honestly, Kasongo sijui anakuanga shida gani? Yaani anakaanga akiguza zile vitu mbaya mbaya tu. Military unaenda kuwaguza chakula yao, food, just food. When MPs eat like pigs hapo parliament, wakati bajeti yako wewe rais ni billions ya chai peke yake, unakatia majeshi pesa yao.
Health, agriculture, sasa amekuja kukanyaga defense. Unaenda kukatia watu wanaendanga kuhangaika Somalia subsidy ya chakula. And the spirit of Saul is overworking. Hata sikuwa nimefika katikati ya ile injection Aoko alikuwa anafanya X. What is going on? Ni nini? Ama ni pesa ya mabati ya kubadilisha State House ilikuwa imekosa, ukaenda kuuma ya Ministry of Defense? Kama kuna kitu ninajua ni moja, njaa ni kitu mbaya sana. And I am very scared how watu wa uniform wa react. I don't think those people have subira. Ministry of Defense? Ministry of Defense. Where? Okay, it's just a subsidy of the people working for the Ministry of Defense.
Ebu muamke muombe. This is bad. Very, very bad. Hey, kawe na we. Ama wafanye hivyo alafu tables ziturn. Or should I just stop being delusional? Oh Lord, have mercy.
Kuna mtu amesema ati hivyo venye KDF wamenyimwa lunch, ati tuwapatie wiki 2 alafu sasa tuanze maandamano wakiwa njaa. Oh my God. Mwingine akasema ati unajua walihepa kwenda campus ndio wasiiname. Sasa ndio hiyo kuinama imewakuta. Karibia karibia customer. Tunawapatia wiki 2 msikie njaa tutoke.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, yes. Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani? This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, you like me, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like, I wanna you.
When you trust them, when you trust them, even if we put them. When you trust them, when you trust them, if you find not touch them. When you trust them, when you trust them, what you want to sub them. In farm, I say you bust them.